Kwa ujumla mambo tunaendelea vizuri, japokuwa mwanzoni tulikuwa na changamoto mbili tatu. Nafikiri nilikuwa ni ugeni wa wananchi na baadhi ya watendaji kuto kujua hiki kinatakiwa na kafu na hiki hakitakiwi, na ikapelekea ambao baadhi ya hapa na pale, lakini kadri tunavyoenda tuna improve na tunapata sifa nzuri kulinganisha na nchi za wenzetu jirani ambazo zina changamoto kubwa za ulinzi na usalama. Sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumejipanga, tunaendelea vizuri, lakini rai yangu kubwa kwa wananchi na watazamaji kwa ujumla, wazingatie taratibu na miiko ambayo inakatazwa kwa ajili ya ulinzi na usalama. Kitu cha kwanza, hutakiwi kuja na silaha uwanjani, visu, nyembe na vingine vile, wafuate utaratibu wa kuingia uwanjani. Tumeweka machuma ya barricade kwa ajili ya kufuata foleni. Kila mmoja anatakiwa apite kwenye foleni, sio kukimbia. Kukimbia kunapelekea athari, muda mwingine kuvunjana. Kwa hiyo tutoe wito kwamba Jumamosi, panapo majaliwa wa Mwenyezi Mungu akipenda, tutakuwa na mechi yetu nzuri ambapo pia tunategemea timu ya Nigeria itakuja kucheza saa 11 hapa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Itatoka Zanzibar itakuja kucheza uwanja. Kwa hiyo tunawakaribisha sana. Ulinzi na usalama tuko vizuri maeneo yote. Eneo letu la wenzetu jeshi la polisi wamejipanga vizuri, uwanjani masteward wamepanga vizuri, private security wamepanga vizuri, na watendaji na wasimamizi wote tuko vizuri. Tumegawa mageti matatu. Geti moja limezuiliwa la utaratibu wa CAF, geti dada sasa hivi halitokuja. Kwa hiyo tunawaomba ndugu zetu wananchi, kuna geti A na geti B na C. Geti B na C ni upande wa Kurasini, maeneo ya TIA, upande wa jeshini, lakini geti A ni upande wa benki ya NB au Duse, geti A. Kwa hiyo tunawaomba badala ya kuanza kuzunguka uwanja mzima kutafuta mageti, maeneo hayo niliyotaja ni muhimu wapite kwa ajili ya kuingia huko kwa wale watu wote wenye tiketi. Waandishi wa habari wana eneo wametengwa, nafikiri washaanza kulijua wapi anapita. Na jambo jingine nisije nikasahau, kama una gari lako tafuta eneo salama kulipaki. Magari yote yanakuja uwanjani ni yale ambayo yatakuwa na car gate pass na ni machache, yazidi magari 50 wala 100. Kwa hiyo tunawaomba kama una gari lako tafuta eneo lako la private uweze kulipaki, ukija uwanjani uje na tiketi yako na kuingia uwanjani. Eneo la ufanya biashara, utaratibu uliandaliwa kupitia management ya uwanja pamoja na watu wa CAF, walitengewa maeneo maalum. Kwa hiyo wale ambao wanaingia bila utaratibu watazuiliwa magetini. Na kile kingine nisije nikasahau, kuna kitu kinaitwa ambush marketing. Mtu yeyote anavaa t-shirt ambayo inakinzana na sponsorship ya CAF. Mfano ana SportPesa na jezi imeandikwa matangazo yoyote, jezi ya kidini, viashiria vya siasa, vya kidini na mambo mengine, hawatoruhusiwa uwanjani, watavuliwa hizo nguo na wataenda kubadilisha au kuigeuza ili mradi ile tangazo isiweze kuonekana. Kuna utaratibu umeanzishwa na serikali pamoja kusimamia baraza letu la michezo la taifa BMT, kuwasaidia wale wananchi ambao wana kipato kidogo au hawana uwezo wa kuingia uwanjani. Kuna tiketi inaitwa tiketi za mama. Zile tiketi zimetengenezwa utaratibu. Mwanzo ilikuwa zinaenda vibaya, lakini sasa hivi tunazisimamia zinaenda vizuri. Zitagaiwa huko kwenye maeneo ambao si karibu na geti la uwanja. Pembezoni mwa geti la uwanja zitagaiwa hizo tiketi, hasa kwenye mechi zetu za timu za taifa. Muelewe hilo. Mnaweza mkaja mechi hii mkazikosa afu kaanza kulalamika. Ni mechi kwa ajili ya mechi za timu zetu za taifa. Zitagaiwa huko, utaratibu wao ni kama kawaida. Ukishapewa tiketi yako unaelekea kwenye geti lako A, B au C. Kwa hiyo A, geti B na C kule ndo zitagaiwa na wataweza kuingia kwa utaratibu ule ule kama wengine ambao wameweza kuingia bila msongamano, bila kusukumana. Tiketi zipo za kutosha na wote ambao wakifika maeneo hayo tumeyazungumza watapata tiketi hizo.